Bwana, kuna video ambayo imekuwa ikienda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni video ambayo of course imeweza kuwashangaza watu wengi sana, na hii kwa sababu tu imekuwa ni video ambayo imefanywa na celebrity mkubwa ambaye ana numbers kubwa ya watu, lakini pia followers wake wamekuwa ni active kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba amechange game ya music, na hivyo ameweza kujipatia mashabiki wengi zaidi ambao wanahitaji mziki wake. Ukiangalia ngoma zake ambazo ameweza kutease out kuanzia ngoma ya Sukari, ngoma ya CG right now ambayo ameweza kuiachia, zote zimekuwa zikipendwa na watu wengi sana na kuappreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa namna moja nyingine. So hii imeweza kumsababishia pia kumtengenezea cloud kubwa sana, lakini pia kuweza kuaminika na mashabiki kwa ukubwa zaidi. Lakini kuna jambo ambalo limeweza ku happen right now, na hili ameweza kulifanya kwa kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat, ambako huko amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana kuliko mitandao mingine kama Instagram, TikTok, lakini pia Twitter na sehemu nyingine tofauti tofauti. So huko amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wameweza ku reveal vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, lakini kuna video ambayo inaenda viral right now katika mitandao ya kijamii. Guess kama umeweza kuipata basi utaungana na mimi kitu ambacho nakizungumza, na hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba yuko nyumbani kwake, yuko na mama yake ambaye anaitwa Khadija Kopa, lakini pia alikuwepo yuko na mtangazaji ambaye anaitwa Lil Homie. Akiwa katika discussion ya mazungumzo yao bwana, mazungumzo ya kwanza kabisa yalionekana kwamba ana album yake ambayo anataka kuiachia, so kuna track list ambazo zipo zinahitajika kuweza kupangwa kwa namna moja nyingine, ili ngoma ikitoka basi zinatoka katika mtiririko ambao unakuwa ni mtiririko ambao ni mzuri, kwa sababu right now ni muda ambao watu wanataka kuachia muziki na vitu kama hivyo. So kuna wakati bwana wanazidi kuzungumza, kuna jambo ambalo limeonekana limeweza kuzungumzwa, lakini hili limeweza kuzua utata mkubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu right now yupo kwenye hali ngumu zaidi, haswa katika mental illness yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel ya Lumato TV. So Zuchu bwana yupo katika mental illness, naweza kusema ugonjwa fulani hivi ambao ni wa mental ambao unamsumbua sana kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni changamoto ambayo anaipitia Zuchu kwa kipindi hichi, na hii ni baada tu ya kuweza kuonekana kwamba amekuwa akipewa response mbaya zaidi na mpenzi wake ambaye amekuwa akiwish kwamba huyu ndiye ambaye ataweza kusolve vitu vingi sana kuhusiana na yeye, na hili ni jambo ambalo of course limemuumiza kwa kiasi kikubwa sana, na Zuchu amejikuta yupo katika matatizo hayo ambayo yanakuwa yanamsumbua. Na kitu ambacho kime happen bwana ni baada tu ya Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya watu ambao wanamzingua sana Zuchu kuweza kupata mtoto. Naweza nikasema ni amekuwa akiweka vikwazo vingi sana kuhakikisha kwamba Zuchu aweze kupata mtoto na yeye kwa kipindi cha muda huu, kwa sababu Zuchu amekuwa kwenye relationship na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu, na hatujazoea kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz akiwa yupo kwenye relationship na mwanamke alafu dakika ya mwisho asiweze kupata naye ujauzito, kupata kumpatia mtoto, naweza nikasema ujauzito kwa namna moja nyingine. So hii imekuwa ni changamoto ambayo ni ngumu sana kuweza kuona hiki kitu, lakini mpaka hivi right now tunaona kabisa Diamond Platnumz hajaweza kumpatia Zuchu. So hii kitu imekuwa ikimwathiri sana kutokana na kwamba comments za mashabiki zimekuwa zikimhit Zuchu katika namna hiyo, lakini pia na watu wa karibu wanaomzunguka wamekuwa wakimbeza kwa namna moja nyingine na kuendelea kumpandikisha kwamba Zuchu, kwa nini ufanikiwe kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, au uko na matatizo labda, au Diamond Platnumz ndo hataki na vitu kama hivyo. Lakini yeye kaja kuweka clear kabisa kwamba Diamond Platnumz hajaweza kuridhia yeye kuweza kumbebea mtoto kwa namna moja nyingine, na kutokana na kwamba inawezekana vigezo vingi sana na vizingatia, lakini moja kati ya kigezo ambacho kina trend zaidi basi ni kutokana na age ambayo Zuchu yuko nayo, kwamba Zuchu yuko na age kubwa sana kumzidi Diamond Platnumz. Wamepishana miaka kama 4 hivi ambayo Zuchu ameweza kumpita Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ukiangalia ana miaka 35, lakini Zuchu ana miaka 40 right now. So ni age kubwa ambayo imeenda. So anaona kabisa kimahesabu kwamba akimpatia ujauzito sasa hivi basi huenda pia mtoto wao hatakuja kuishi maisha mazuri hapo baadaye, kutokana na kwamba hatopata malezi mazuri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mzazi atakuwa tayari kashazeeka kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz anatafuta mtoto fulani ambaye angalau atakuwa ni mbichi, ambaye age yake kidogo ni ndogo, kiasi kwamba hata mtoto atakapozaliwa atapata nafasi kubwa sana ya kuendelea kukaa na mzazi wake au wazazi wake kwa namna moja au nyingine.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. So hivi vitu vyote bwana vimekuwa viki happen na vimetoka kutrend kwa asilimia kubwa sana kutokana na maneno ambayo Zuchu akazidi kuyazungumza katika video hiyo ambayo of course ameweza kuwapa taharuki kubwa sana, haswa wale mashabiki kindakindaki wa Zuchu, kwa sababu Zuchu level alofikia bwana inaonekana dhahiri shari kwamba anahitaji mtoto kwa hali na mali, na hii inaendelea kumpelekea kwamba kufika hatua kwamba basi inaweza kufika wakati akaweza kujitafutia mtu yoyote tu ili aweze kumpatia mtoto nje na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana hayuko na interest hiyo, lakini pia yuko busy sana na mitikasi yake, lakini pia kwa sababu Diamond Platnumz pia ana watoto zake ambao ameweza kuwapata na Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia na Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior. So hii kitu kwake haina stress kubwa sana kama ambayo anakuwa anaipata Zuchu, kwa sababu Zuchu akiangalia age inazidi kwenda, lakini pia akiangalia bado mpenzi wake anakuwa anamsumbua kuweza kumpatia mtoto, so inampa changamoto kubwa sana au confusion kubwa sana kuweza kufikiria kwamba ni nini aweze kufanya kwa namna moja au nyingine ili aweze kuhakikisha basi na yeye mwenyewe anatimiza azima ile ya kuweza kupata mtoto ili aweze kusolve baadhi ya vitu na mitikasi yake pia iweze kunyooka kwa namna moja au nyingine, na yeye aweze kuitwa naweza kusema mama, kwa sababu age yake inazidi kumkimbiza sana. Mwisho wa siku anashindwa kuitwa mama, anaweza kuitwa bibi kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike, kushare, kubofya alama ya kengele kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV.